Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Ebana, shirikisho la mpira barani Afrika CAF kama tunavyofahamu tayari walikwisha kutoa ratiba ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, sambamba na ile ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho, ambayo yote imepangwa kuanza mwezi Novemba. Lakini kilichokuwa kimebakia ni idadi ya timu ambazo zitawakilishwa kutokana na michuano ya msimu huu, yani 2019 2020 kuwa bado haijakamilika, na mpaka sasa tunavyozungumza iko hatua ya nusu fainali. Kwa hivyo kulikuwa kuna sintofahamu ya baadhi ya timu kama zingekata tiketi kutokana pia na misimamo ya ligi za nchi zao kutokuwa na changamoto mbalimbali kutokana na virusi vya ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Lakini kwa sasa taarifa ambayo ipo ni kwamba zile timu 8 ambazo zilikuwa zimesalia ukichanganya na zile ambazo tayari wamekwisha kupata mabingwa tayari zimekamilika, na sasa timu zote ambazo zitashiriki michuano ya CAF Champions League kwa msimu 2020 2021 tayari zimekwisha kufahamika. Katika makala ambayo imetoka kuhusiana na timu hizi, CAF imeonyesha majina ya klabu 8 kutoka Arabuni ambazo zilizofuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, na star wa zamani wa Simba Boniface Pawassa yamesema uimara wa viungo wa klabu ya soka ya Simba utawabeba na kuwakomesha Waarabu katika msimu huu. Lakini akaongeza kuwa wanahitaji kuongeza mbinu tu kabla ya michuano hiyo ijaanza Novemba 27, huku ratiba ikipangwa wiki inayokuja. Alifafanua kuwa Simba ina viungo wengi wazuri ambao ni Bernard Morrison, Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, huku akisema tatizo lao timu isipokuwa na mpira hawawezi kukaba, yani kurudisha kwenye himaya yao, hivyo wanakuwa na wakati mgumu kutoonekana wanafanya nini uwanjani. Soka la sasa linamtathmini mchezaji asipokuwa na mpira anaweza akaurejeshaje kwa timu yake. Hicho kitu kwao ni tatizo, ingawa kwa kucheza timu ina mafundi sana na wataisaidia kwenye michuano hiyo. Sasa jukumu la kukaba linakuwa kwa wachache ambao ni Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin na wengineo, aliongeza Boniface Pawassa. Kisha aliendelea, safu ya mabeki inatakiwa kuongezewa nguvu kutokana na soka la nchi hizo kuwa juu, haijalishi watapangwa na timu gani, aidha kutoka Algeria, Congo, Misri, Morocco ama Tunisia, wana washambuliaji wenye utashi wa hali ya juu. Hivyo kocha afanye kazi ya kuiweka safu ya ulinzi iwe imara, ikiwemo pia kipa Aishi Salum Manula, ili mabeki wakipoteana awe anainusuru timu, alisema beki huyo aliyecheza Simba kwa mafanikio. Ukiachana na maneno ya kiungo huyo, kiungo na ulinzi anayofahamu kiundani, alisema timu itatakiwa kucheza na nidhamu, akitolea mfano Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala kuwa wananyumbulika katika majukumu yao ikiwemo kusaidia kushambulia, jambo ambalo aliwataka wawe na umakini na kurudi kwa haraka kwa ajili ya kukaba. Sio vibaya kushambulia, ila kwa kocha mjanja anapoona mabeki wote wa pembeni wapo kwenye kasi, basi mashambulizi ya kushtukiza ni hatari sana, aliongeza Pawassa. Kuhusu eneo la ushambuliaji, Pawassa alisema kuwa wana wapambanaji wazuri na ni jambo la kurekebisha, ni kucheza kidogo tu kwa kuzoeana. Kocha wa Biashara United Francis Baraza alisemaga kwamba eneo la ulinzi wakati ambalo wanasimama Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango linatakiwa marekebisho, kwani hawana kasi, hivyo wanaweza kuigharimu timu kimataifa. Kocha wasaidie Wawa na Onyango kucheza kwa kasi washambuliaji wa timu hizo, soka la hapo juu, hivyo ni rahisi kupinduliwa pinduliwa, lakini maeneo mengine wapo vizuri na wanaweza wakaonesha ushindani, aliongeza Baraza, kocha wa Biashara United. Baraza aliangazia eneo lingine la nidhamu ya wachezaji wa Tanzania kuwa chini na aliwataka waepuke kuwafokea waamuzi kama wanavyofanya kwenye ligi za ndani, jambo alilosema wachezaji wa klabu za magharibi wanalitumia kama mbinu za kuwamaliza wapinzani. Waamuzi wa kimataifa ni tofauti na Watanzania, wale kosa moja ni adhabu. Udhaifu huo wanaotumia sana Waarabu kuadhibu wapinzani, aliongeza wa Biashara United mara baada ya mchezo wao na Simba kuweza kumalizika. Sasa tuzitizame zile timu 8 ambazo zimeshakuwa verified kwamba zitashiriki michuano hiyo, na pengine Simba ikifanikiwa kufuzu hatua za makundi, basi huenda ikakutana na vigogo hao. Kwa mujibu wa vigogo wa ndani wa CAF ni kuwa ratiba itatoka baada ya nusu fainali za ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ambazo zitapigwa Weekend hii ya kuanzia tarehe 19 na 20. Kwa mujibu wa orodha mpya iliyotolewa na CAF, kuna timu 8 kutoka Morocco, ambapo Morocco kuna Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca. Upande wa Misri kuna Al Ahly na Zamalek ambao wana asilimia kubwa ya kuwa nafasi ya pili. Kutoka Esperance de Tunis pamoja na CS Sfaxien au wataiwakilisha nchi ya Tunisia. Pale nchini Algeria kuna CR Belouizdad pamoja na MC Alger. Licha ya wawakilishi kutoka kanda nyingine, lakini mara nyingi timu hizo nne ndizo zimekuwa na hofu ya klabu za Afrika Mashariki. Kutokea pale nchini Kongo ipo TP Mazembe sambamba na AS Vita, na tayari Simba wao maandalizi yao yamekwisha kuanza na imefanya ziara nzito kule nchini Misri kuangalia Al Ahly na Zamalek wanafanya nini katika uendeshaji na kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo mafanikio yao katika michuano hii mikubwa kabisa ya ngazi ya club barani Afrika. So far hii ndio orodha ambayo imeweza kuwa verified ama imethibitishwa na shirikisho la mpira barani Afrika, na ni moja kati ya wapinzani ambao Simba pengine watakabiliana nao endapo watafanikiwa kufuzu katika hatua zile za makundi, na pengine hatua za awali zinaonekana kuwa na changamoto kutokana na ile record ambayo sio nzuri walipita katika msimu uliopita, kuondolewa hatua ya awali ile preliminary round na UD Songo kutokea pale nchini Msumbiji. Kwa hiyo hatua ya msimu huu pia watatakiwa kucheza mechi mbili kabla ya kufika ile mechi ya kufuzu hatua za makundi. Kwa hiyo kuna ile hatua ya preliminary round, alafu kisha watafuata hatua nyingine ya awali kabla ya kucheza mchezo mwingine wa kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo kuna mechi hizo tatu za kwanza ambazo Simba watatakiwa kuchanga karata zao vyema, ikiwemo matumizi bora kabisa ya uwanja wa nyumbani, yani uwanja wa Benjamin William Mkapa, kuhakikisha kwamba wanafunga mabao mengi, lakini pia wanahakikisha nyavu zao hazitikiswi, lakini pia kwenda na plan ya kucheza michezo ya ugenini vizuri na kutoruhusu mabao ili waweze kukata tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini pia wakifika sasa hatua za makundi itabidi wawe na game plan nzuri ya kukabiliana na miamba hii ambayo tumeweza kuidiscuss hapa, ili kama wana ndoto ya kufika hatua ya robo finali ama kwenda mbele zaidi waweze kufika katika staili hiyo. Moja kati ya mbinu ambazo ziliwafanikisha Simba kuweza kufika hatua ya robo finali katika msimu mmoja uliopita wakiwa na Patrick Aussems ilikuwa ni kuchukua alama zote 9 wakiwa katika uwanja wa nyumbani, yani uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo walifanyia kazi vyema na Patrick Aussems alihakikisha alama zote 9 kutoka kwa Al Ahly, AS Vita sambamba na JS Saoura zinasalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizo ndizo alama ambazo ziliwapeleka katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo pia wanaweza wakatumia mbinu hiyo kama wakifanikiwa kufika hatua ya makundi katika michuano hii ya CAF Champions League, kuhakikisha kwamba alama zote 9 ambazo watakuwa nazo, haijalishi watakuwa wamepangwa na nani, lakini zisalie katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukipata alama 9 kutoka kwenye kundi ambalo unalitumikia, ina maana automatically wewe unaweza kuwa umekata tiketi kutokana na jinsi ambavyo mahesabu ya kundi ambavyo yanakuwa, kwani timu zinakuwa 4. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwafunga timu zote katika uwanja wako wa nyumbani, basi so far itakuwa imeweza kukupa tiketi. Otherwise kama timu nyingine pia zitashinda zote michezo yake nyumbani, basi wewe itakubidi utafute sare katika mchezo mmoja wa away ili uweze kukata tiketi ya kushiriki katika hatua ya robo finali. Lakini so far ukitizama kikosi cha Simba kimeonekana kufanya vizuri katika msimu uliopita, michuano yote ya ndani ukifanya vizuri, lakini pia msimu huu wanaonekana kuanza vizuri, japo combination bado haija click kama ile ambayo ili click sana vizuri mwishoni mwa msimu uliopita, lakini bado mwalimu anaendelea kufanyia kazi maingizo mapya ambayo yamekuja katika dirisha kubwa la usajili na kuhakikisha kwamba timu inacheza vizuri kutokana na shape ile ambayo anaweza kuitaka. Lakini eneo pia la ulinzi ambalo tumemsikia Boniface Pawasa akilizungumzia sambamba na kocha wa Biashara United bado linaendelea kufanyiwa kazi, na partnership ya Joash Onyango sambamba na Sergi Pasco Wawa imeonekana kucheza michezo mitatu pekee ya ligi kuu, na pengine Wakipatiwa muda zaidi wanaweza kudeliver kile ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck anakitaka, lakini pia wapenzi na watazamaji na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanaweza kukihitaji. Nipe mawazo yako wewe, umewasikia vigogo 8 hapa ambao tumeweza kuwataja na CAF wamewa verify kuweza kushiriki katika michuano ya Champions League msimu unaokuja. Unahisi Simba ikipangwa na vigogo hao watatoboa kwenda robo finali?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.